Gate kwa namna yoyote wangehitaji kupata matokeo kwenye mchezo wa leo, ukizingatia mpinzani wao jana pia kadondosha alama mbili, sio maana yake attention ingekuwa kubwa sana kwa Simba kutaka matokeo, na wameenda kufanya kile ambacho angeweza kukifanya kwa maana ya kupata matokeo. Hapa ndo utapongeza ubora wa Simba, namna ambavyo wameimarika kwenye eneo lao la katikati, namna ambavyo timu inacheza inakupa uwiano mzuri kati ya kushambulia na kujilinda. Lakini kitu ambacho nimefurahia zaidi ni namna ambavyo Chasambi amerejea kutoka kwenye moment ngumu ambayo ametoka kuipitia ya kutoa sare dhidi ya Fountain Gate, ikiwa miongoni mwa wachezaji ambao waliwahusisha Fountain Gate kupata hiyo sare ni Chasambi. Kwa maneno ambayo yamezungumzwa mitandaoni baada ya kuwa amefanya yale makosa na kurejea kufunga, hii inakupa challenge kwamba Chasambi tayari amekomaa kifikra. Yaani kauli ambayo Ahmed Ally aliitumia kusema Chasambi anatoka udogoni anakuja sasa ukubwani, ameidhihirisha leo kwa namna ambavyo amecheza. Tazama namna ambavyo alikuwa anafika kwenye maeneo kwa wakati, lakini alivyokuwa anaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani kwenye baadhi ya moment ndani ya uwanja. Mbali na hapo utampongeza namna ambavyo alikuwa anaweza kuunganisha fikra zake za kiuchezaji na wachezaji wenzie. Alikuwa anakupa faida ya kukaba pale ambapo timu haina mpira, anakupa moment tofauti tofauti ndani ya uwanja. Mbali na hapo, Jean Charles Ahoua miongoni mwa namba 10 bora wakati wote, hii leo anafunga goli baada ya ukame wa muda mfupi ambao amekutana nao, lakini leo anarejea wavuni. Kwa hiyo kiujumla utawasifu Simba namna ambavyo wameweza kuitumia faida ya wao kuwa uwanja wa KMC. Miongoni mwa viwanja ambavyo vinawahusudu sana Simba ni KMC. Yaani ukija KMC ukatoka salama, basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Elie Mpanzu siku hii ya leo anafunga bao lake la kwanza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nilisema Mpanzu ni moja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi sifa alizonazo ni Luis Jose Miquissone. Na kuna jina nataka nimuongezee hapo. Unaonaje tukamuita DNA?
DNA.
Kipimo halisi cha mpira. Napenda skills alionayo kwa namna ambavyo anaamua baadhi ya matukio ndani ya uwanja. Lakini speed yake namna ambavyo inamfaidisha nyakati kadhaa. Kuna vitu anavifanya unaona katika wale wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita ama hata ambapo wapo hivi sasa kabla Mpanzu kuingia, unavikosa kutoka kwao. Yaani imagine unawekewa Kibu Dennis ambaye tunaamini ni miongoni mwa wachezaji wazuri, Chasambi huyu, Edwin Barua, lakini hata Luis Jose Miquissone wakati anarejea kutoka Misri hakuwa kwenye ile quality ambayo Mpanzu anayo hivi sasa. Sasa imagine ametoka kuwa assist mbili kwenye mchezo dhidi ya Tabora United. Ana assist kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya Constantine. Hii leo anafunga. Kitu ambacho alikuwa anakitafuta ni confidence ya kuweza kuanza kuweka mpira wavuni. Hii leo anafanikiwa kuweza kufunga. So anathibitisha kwamba yeye ni mchezaji ambaye amekuja kufanya kazi ndani ya klabu ya Simba na anafanya kile ambacho kilimfanya awepo ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo utampongeza pia kwa sababu kazi kubwa ambayo mchezaji yoyote anayo, kwanza ni kuitengeneza imani. Yaani imani unaitengeneza vipi? Ni kumshawishi kocha kwamba mimi naweza kuishi kwenye mbinu zako nikakupa kile unachokihitaji. Baada ya hapo ni namna gani ambavyo mashabiki wanakupokea. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hadi hivi sasa wamempokea vizuri na kocha pia amempokea vizuri kwa kile anachokiofa. Lakini mbali na hapo nampongeza Fadlu Davids namna ambavyo amekuwa akifanya timu yake icheze kwenye engo tofauti tofauti. Ni timu ambayo imetengenezwa mtegemee mchezaji mmoja kuweza kucheza. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimeniudhi. Yaani mchezo uliopita baada ya Jean Charles Ahoua kutolewa ni kama kuonyesha kwamba kufurahishwa na yale maamuzi. Na leo anamaliza dakika 90 ambazo kwangu mimi sikutamani amalize kwa namna ambavyo alikuwa anacheza. Hakuwa na kiwango bora sana japokuwa amefunga, lakini hakuwa na kuonyesha kwamba anaweza kumaliza mchezo kwenye kiwango ambacho ameanza nacho mchezo na hadi kufikia tamati. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama klabu ya Simba inatengenezwa, hakuna mchezaji ambaye ni mkubwa. Timu itengenezwe kulingana na namna ambavyo kocha anataka na wachezaji wote wapate nafasi, kwa sababu wako kwenye stage za ukuaji, yani kwa maana inatengenezwa timu ambayo itakuwa inacheza kitimu zaidi.
Mbio za ubingwa mpaka hivi sasa Simba anarejea kileleni, mpinzani wake Young Africans kwa jana ametoka kutoa sare.
Yeah.
Nafikiri interview ya mwisho tumefanya hapa nilikwambia kwamba namuona Simba kileleni hadi tarehe 8. Sasa sijajua baada ya tarehe 8 nani ambaye atakuwa anaongoza ligi, lakini kwangu mimi nafikiri Simba anajaribu kutuonyesha kwamba msimu huu alifanya usajili bora, na usajili bora unamlipa kwa kumpa baadhi ya vitu ambavyo msimu uliopita alikuwa na vikosa, sio? Msimu uliopita hadi hivi sasa Simba alikuwa kwenye nafasi mbaya sana, yani alikuwa hoi bin taban, lakini mbali na hapo kwenye michuano kimataifa anakupa hiyo imani. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwenye namna ambavyo Simba anafaidika ni kulingana na sajili ambazo amezifanya. Imagine mchezaji kama Jean Charles Ahoua hivi sasa ana goli 8, sio? Christian Leonel Ateba akiwa na goli 8. Steven Desse Mukwala yuko na goli 4 pamoja na assist 3. Kwa hiyo anakuonyesha kwamba ni mchezaji, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri kwa kupata vitu ambavyo msimu uliopita vilikuwa vinakosekana. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo chanya, lakini wajue kwamba duru la msimu huu ama ligi ya msimu huu ni ngumu sana, na hii inathibitika kwa kuona kwamba mechi kama timu kama Fountain Gate ambaye ametoka kutoa sare na Simba jana amepoteza, sio? Singida Black Star akiwa uwanja wa KMC Complex jana anapoteza. Young Africans ambaye aliamini baada ya Simba kudondosha alama itakuwa ni nafasi yake kuendelea kuongoza ligi, lakini jana ametoa sare. Kwa hiyo anaonyesha kwamba msimu huu ligi ni ngumu sana na kila timu inajitahidi kutaka kuthibitisha kwamba haiko ligi kuu kwa bahati mbaya. Inajaribu kutumia udogo wa wachezaji lakini na udogo wa timu ambayo wanayo kuweza kutaka kujipapatua mbele ya hizi timu kubwa. Kwa hiyo ligi ya msimu huu ni ngumu sana, na naamini atakayechukua ligi ya msimu huu atakuwa hajachukua kwa bahati mbaya, ni kutokana na jitihada ambazo amezionyesha, lakini na quality ya kikosi ambacho anacho.
Prison siku hii leo approach yao ilikuwa ni mbaya ama ni ubora wa Simba ambao umeweza kuamua matokeo?
Yes, ni ubora wa Simba ambao umeamua matokeo, kwa sababu approach yoyote ama approach ya timu yoyote yenye daraja la katikati, kwa maana hizi timu za madaraja ya chini, approach ya kwanza huwa zinakuja kutaka kudefend and then wao waweze kunufaika kupitia mipira ya counter attack. Hiyo ndo moment ambayo hizi timu zote huwa zinaingia hivyo, lakini baada ya kuwa umeingia hivyo, namna gani ambavyo unaweza ukaishi kwenye huo mpango kazi ambao umeingia nao na ukakulipa. Hii inategemea sasa ubora wa mpinzani wako, namna gani ambavyo ana wachezaji bora kuweza kukufungua, namna gani ambavyo anaweza akatumia madhaifu machache ambayo utayaonyesha kuweza kukunufaisha. Kwa hiyo kabla hujawalaumu Tanzania Prison kwamba approach yao ilikuwa namna gani, lazima upongeze ubora wa Simba, namna ambavyo wanajaribu kutumia madaraja ya wachezaji wao kuweza kunufaika na hiki ambacho tunakiona. Imagine kwa magoli yote ambayo amefungwa ni kwa ufundi tu wa mchezaji mmoja mmoja. Mfano goli la kwanza linafungwa na Jean Charles Ahoua, ni goli ambalo hata Diarra asingeweza kuliona. Yaani ni goli ambalo limepigwa kwenye engo ambayo kipa asingeweza kufanya lolote. Kwa hiyo hakuna goli la kisingizio, magoli yote yamefungwa vizuri, na kitu ambacho nimekipenda zaidi ni namna ambavyo Simba waliendelea.